Baada ya tukio ambalo lilikuwa ni kubwa sana, ambapo Julieta aliongea ukweli kwamba yeye ana mimba ya Sergio na alikuwa anamshirikisha Sergio wakati huo akiwa anaongea, yani anataka support, akiwa anaongea mara anasema kwamba eti Sergio si kwamba jambo hili ni zuri kama sisi ni wazazi kuishi vizuri. Na tunaona Sergio alikuwa anakubali, lakini alikuwa anakubali kwa sababu alikuwa yuko mbele ya media, kwa hiyo alikuwa anashindwa namna ya kufanya, ilibidi awe anakubali ili asiharibu kipindi chake, na angeonekana ni baba mbaya kama angekataa pale mbele ya hadhara. Kwa upande wa Alicia, yeye ameamua kumwacha Martin moja kwa moja kwa sababu alikuwa anahisi Martin anaweza akaja kubadilika huko mbeleni. Na tunaona baada ya hapo kila mtu alikuwa ana huzuni sana kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani mahusiano yao yaishe. Kwa hiyo ilimpelekea Martin kuwa anakunywa pombe sana na alikuwa analewa, lakini Alicia pia upande wake alikuwa analia sana anapokuwa yuko peke yake. Sasa kuna rafiki yake Gonzalo mmoja ambaye alikuwa anaitwa Suso. Rafiki yake huyo alikuwa anatumia madawa ya kulevya na alikuwa ni miongoni mwa vijana wa Cholo Contest, ambaye huyo Cholo ndio yule ambaye alikuwa amesababisha kifo cha Simon Gela ambaye ndo kaka yake na Martin. Leo tunaona Suso alikwenda kumtembelea Gonzalo, na baada ya kwenda kumtembelea alikuwa amekwenda na pombe ili waende wakanywe, alafu baada ya hapo kila mtu aende na mishe zake. Lakini kwa bahati sasa haikuwa sawa. Tunaona Gonzalo alimuuliza bado hujaacha kutumia madawa ya kulevya? Tunaona baada ya hapo Suso alimwambia bado hajaacha, lakini alikuwa amepunguza. Sasa kwa wakati huo ilibidi Gonzalo amchukue Suso na kumuondoa pale, lakini alikuwa anakimbiza sana gari mpaka kupelekea askari walipoliona wakaanza kufuatilia lile gari, lakini gari ile haikuwa ya Gonzalo, gari ile ilikuwa ni ya Suso. Kwa baada ya polisi kuiona wakaanza kufuatilia, na baada ya kumkamata walimuomba leseni, na baada ya kumuomba leseni jambo hilo halikuwa sasa. Tunaona kweli alitoa leseni, lakini baada ya kuitoa leseni ile polisi moja kwa moja wakasema kwanza gari hiyo sio ya kwake, na kweli akasema gari hiyo sio ya kwake, ni ya rafiki yake na amempa ili amemsaidia ili amuendeshe kwa sababu rafiki yake amelewa sana, hakuwa sawa, kwa hawezi kuendesha gari. Kwa hiyo walitolewa wote nje na gari likaanza kukaguliwa, na baada ya kukaguliwa ilikutwa pakti ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa ni shutuma kwamba Gonzalo amekutwa na dawa za kulevya. Moja kwa moja walichukuliwa na kupelekwa polisi, na baada ya kupelekwa polisi tunaona ikabidi wakae kule mpaka ambapo watakuja kuwekewa dhamana au watakuja kuchukuliwa na wazazi wao, kwa sababu wale walikuwa bado ni vijana wadogo. Tunaona kwa upande wa Sergio leo anakiri kwa Yuri kwamba amekosea sana kumfukuza Alicia, na mpaka hapo anasema hakuwa amepanga lolote na wala alikuwa hajui chochote kuhusiana na ambacho kilienda kutokea mbele ya Julieta ambacho alikwenda kukiongea, na alisema amemkumbuka sana Alicia, kwa hiyo anatamani hata arudiane na mke wake Alicia. Lakini tunaona Yuri anamwambia alichokosea ni kwamba amemfukuza mama yake. Sasa tunaona kwenye kesi huku mahakamani walikuwa wanamshutumu sana Gonzalo kama yeye alikuwa ndo mwenye makosa, ila askari yule alikuwa anafanya vile ili tu kumkomoa Sergio Carranza. Tunaona hata alipofika Sergio alimgombeza sana yule askari na kumwambia kwamba gari hiyo kwanza haikuwa ya Gonzalo, kwa hiyo na Gonzalo alikuwa hatumii madawa ya kulevya, kwa hiyo anachofanya ni kitu ambacho sio sawa. Yuri alipofika yeye ilibidi aende akaonane na ndugu yake ambaye ni Gonzalo, lakini baada ya kufika alikuwa amekaa kwenye kibaraza kidogo ili asionekane, lakini baada ya kuongea tu sauti iliposikika kwamba alimuhakikishia Gonzalo kwamba atamtoa mahakamani siku hiyo. Lakini Cholo baada ya kusikia ilibidi atoke na kwenda kuongea maneno mazito, akasema kwamba wamekuwa ni waongo sana wanasheria, kwa hiyo asijihakikishie kwamba atatolewa ndani. Baada ya kuongea maneno hayo, Yuri ilibidi asogee aende akaongee na Gonzalo, akamwambia usiseme hivyo kwa sababu mimi sikutaka kufanya vile ili kukuumiza, ila ninafanya hivi ili kukusaidia na siko tayari kuona wewe ukiendelea kukaa huku. Na tunaona baada ya hapo Sergio alikuwa hatamani kabisa mtu yoyote kugundua chochote ambacho kinaendelea, hasa hasa waandishi wa habari, maana alijua kabisa waandishi wa habari wakikutana naye lazima kuna baya ambalo litakwenda litatokea. Sasa tunaona baada ya hapo anatoka kweli, anakutana na kundi la waandishi wa habari, na ukizingatia Sergio siku hiyo alikuwa hajanywa dawa yake ile ya Shambulio la moyo. Kwa hiyo baada ya kufika pale, alipoona watu wengi vile akashindwa hata namna ya kufanya, moja kwa moja Sergio alianguka na kuzimia kabisa. Tamthilia yetu ya Alicia inaishia hapa kwa siku ya leo.